Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amejitokeza hadharani siku moja baada ya taarifa kadhaa kusambaa kuhusu hali yake ya kiafya.
Na Magufuli aliyehudhuria hafla ya kuapisha viongozi aliowateua jijini Dar es Salaam alitangamana na viongozi wa serikali na kuwahimiza kutekeleza majukumu yao bila ya mapendeleo.
Na maelfu ya Watanzania waliotazama hafla hiyo iliyopeperushwa moja kwa moja mtandaoni walielezea furaha yao kwa kumwona Rais Pombe Magufuli akiwa salama salmin.
Na Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Kupitia matangazo yaliyopeperushwa moja kwa moja kwenye mitandao, Rais John Pombe Magufuli aliwasili katika hafla ya kuwaapisha viongozi walioteuliwa kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini, wakiwemo mabalozi. Hii ni baada ya taifa kusubiri kwa zaidi ya dakika 50 kumuona Rais Magufuli baada ya taarifa tofauti kusambaa kuhusu hali yake ya afya.
Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Punde tu alipowasili, hafla ilianza rasmi na walioteuliwa wakakula kiapo.
Hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano.
Shughuli nzima ikikamilika chini ya muda wa dakika 10 na Rais Magufuli akatoa hotuba yake iliyolenga kuwahimiza maafisa wa serikali kujitolea katika majukumu yao.
Katika kazi hizi za uongozi zinahitaji uvumilivu, zinahitaji Mungu kumtanguliza mbele. Mtasemwa saa nyingine, msisemwe vizuri, lakini hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni pamoja na kuchafuliwa. Lakini ninachowaomba, katimizeni wajibu wenu, kaangalieni haki, kaangalieni sheria.
Rais Magufuli akikwepa kuzungumzia swala la hali yake ya afya na kama njia ya kuashiria yuko katika hali shwari. Baada ya hotuba yake, alizunguka ndani ya chumba na kuwasalimu maafisa walioapishwa na wengine waliohudhuria hafla hii kabla ya kupiga picha nao. Zaidi ya watu 10,000 waliokuwa wakitazama hafla hiyo mitandaoni walielezea furaha yao na kumwombea mema Rais Magufuli. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.